Mwanzo unga ulikuwa ni shilingi 1800 hadi 1500. Kama sukari sasa hivi, na sukari nayo imepanda bei. Tuseme sukari kilo moja shilingi 2300. Kilo hii moja. Mtu kama una familia manake nusu unatumia kwa siku hii moja. Lakini zamani sukari haijafika hivi, ilikuwa mwisho 1800. Yaani vitu vingi sana viligonga kwenye 1800. Na biashara yenyewe kila mtu tajiri ana bei yake. Ukienda sehemu nyingine 1800 unga, sehemu nyingine 2000, sehemu nyingine 2200. Sasa tujui msimamo wa biashara au msimamo wa vyakula upo katika upande gani? Tunataka ni bei zote ziwe bei hizi moja. Kama 2200 basi uzwe 2200. Sio sehemu nyingine 1800, huyu anauza shilingi. Sasa tuelewi sisi kama walaji na biashara na hali ilivyokuwa ngumu, tunahangaika tu yani.
Vyakula vimepanda, lakini si kwamba vimepanda sana, na hali hii sio kwamba imesababishwa eti kuna njaa sana, hapana. Ni mazingira tu ya miundombinu na nini. Lakini ungeangalia kama wanavyosema nchi ina njaa, hapana, nchi haina njaa, ila ina upungufu wa chakula, sababu unaona soko limejaa vyakula nini, ila tu miundombinu. Kama kipindi hiki cha mvua unakuta kule mapolini watu wanashindwa kutoa vyakula vijijini, miundombinu imeharibika.
Kilo ya maharage ya njano tulikuwa tunanunua kilo 2000 na mia ngapi na 200, sasa hivi 2600 mpaka wengine na 800, wengine 3000. Kwa hiyo bei zinakuwa tofauti tofauti. Tukuliaje? Ndio hivyo tunaumia, lakini ndio hivyo tunaumia. Sasa mimi ni mwananchi sawa, sina jinsi, nimeenda nimekuta kilo 2800. Ndio hivyo anakuambia amechukua kule kwa bei kubwa, utafanyaje? Na nahitaji kutumia, itabidi tu niumie hivyo hivyo.